Anza ufanye hivi. Haya, uzungushe kichwa. Msikilizaji ujambo popote ulipo, kwa mara nyingine jina la kwangu ni Hillary Dangote. Kwa wapenzi wa soka leo mambo yamechemka kidogo, yaani kwenye misakato ya spoti leo nimekuletea Dineja ambaye siku zote unaambiwa hekaya zote za kispoti atakuwa akikuambulia moja kwa moja. Ndugu yangu karibu, hii ni misakato ya spoti Magharibi TV.
Asante.
Mwanzo kwa shabiki ambaye anakuona kwa mara ya kwanza katika televisheni hii ya Magharibi TV, labda kimajina?
Mimi naitwa Sheldon Paul ama unaweza niita King.
Sheldon. Wikendi tumeshuhudia mirindimo ya mechi ambapo tumeshuhudia matokeo tofauti tofauti. Mwanzo ni shabiki wa timu ipi?
Mimi ni shabiki wa Manchester United.
Timu kubwa.
Timu kubwa.
Shabiki wa Manchester huyu. Mtazamo yangu popote ulipo, lakini leo atakuwa akitupatia kauli zake moja mbili tatu kulingana na matokeo. Tuanze na Manchester. Ilinyoroshwa taratibu magoli mangapi? 2-0. Nini kilitokea labda?
Mimi naweza sema ni mistake ya coach. Mistake ya coach Ten Hag.
Erik ten Hag.
Kosa la kwanza ni kumchezesha Mount kwa position ambayo si yake. Unajua Mount ni attacking midfielder, lakini alichezesha namba 8. Alafu Casemiro hawezi kuwa peke yake. Kumbuka hii ni Premier League na Premier League iko na mchezo wa kasi.
Ya ukweli. Thank you. Unamsikia? Huyu ni kijana Dineja na anapiga shughuli kiutu uzima. Ukimsikiza taratibu popote ulipo, basi ndugu yangu, kila uchambuzi wa sport utaupata. Sasa Manchester ilinyoroshwa 2 mtungi. Umesikia? Chelsea kulitokea vipi? Yaani Chelsea kila nikilipendeza ndugu yangu Paul ni kwamba West Ham walipewa kadi nyekundu. Aha, kidogo dakika za kwanza mbili tatu washaponyezwa. Nini kilichangia labda?
Mimi naweza sema hivi, unaweza nunua player, unaweza weka manager, lakini hauwezi nunua consistency. Na Hauwezi nunua consistency.
Hauwezi nunua?
Na hauwezi nunua ile kujiamini, kwa Confidence huwezi nunua.
Confidence.
Sasa wale maplayer wa Chelsea mimi naweza sema kidogo ndio wako sawa kimpira, lakini confidence kidogo Wanakosa, alafu consistency pia.
wanakosa.
Ulivyocheki Enzo Fernandez alivyocheza ile mechi ya Liverpool, hauwezi linganisha na vile alicheza mechi ya West Ham. Ndio maana nasema consistency.
Na Chelsea ilifanya usajili akiwemo akina Caicedo. Kwanza alinunuliwa kwa paundi milioni sijui karibia 110.
Milioni 110. Lakini sasa hii ni Premier League, my friend. Nakumbuka kuna ile pressure ukitoka Brighton, kumbuka ukiingia Chelsea kuna ile anticipation ya mafans. Ile kutarajia, kwanza kama umenunuliwa na 110 million, wale mafans wanatarajia unapiga ile ball venye inatakikana. Sasa ile pressure kidogo inaweza sema inamlemea kabisa. Alafu ile kujituma sana, unaona anajituma sana hadi akaleta penalty. Anataka kuprove, yani anataka kuprove. Hiyo pia ilimkosea kwenye game.
Kwa sababu alinyoshwa 3-1.
3-1.
Na Chelsea naambiwa imesajili wachezaji wenye haiba ya juu. Umesikia maoni ya timu ya Chelsea dhidi ya West Ham. Tukimalizia tu mseji wangu. Tuangazie. Unajua ni makosa sana yani kutozungumzia timu kama Arsenal. Timu ya Umbea jana imevuna ushindi wa goli 1-0 ambapo tunaona Trossard alipewa kadi nyekundu. Sasa Liverpool ilipata kadi nyekundu, Mac Allister, ukweli?
Allister.
Alafu kuna dineja wa Fulham anaitwa Tim Ream akapata kadi nyekundu. Alafu tena upande wa Liverpool, upande wa Arsenal kukatokea tena kadi nyekundu. Upande wa Chelsea, upande wa West Ham tena kukatokea kadi nyekundu.
Naweza sema hivi kuhusu kadi nyekundu ya Arsenal. Hiyo sikukubaliana nayo kabisa, manake ile ilikuwa, I can say, harsh. Ile ni kadi nyekundu ambayo ni harsh. Sababu gani nasema hivi? Kadi la kwanza alipatiwa kadi la manjano la kwanza kwa kucheza vibaya.
Ukweli.
Na kadi la pili la manjano likatokea kwa waste time. Mimi naweza sema hiyo ilikuwa harsh. Because you can't give somebody the second yellow card for wasting time. And then it becomes a red card automatically. Hiyo naweza sema Ni sheria ndio.
Lakini ni sheria. Msemaji wangu, ni sheria. Ndugu yetu Paul atuweke sawa kwa sababu ni sheria.
Lakini
Sheria imewekwa na wakati walisema kwamba kosa lolote katika mchezo mchezaji anahitaji kupewa kadi ya manjano.
Na ukirudia lingine, haijalishi ulikuwa na kadi ya manjano au hauna, unapokezwa kadi nyekundu, kwa sababu ukiona kama weekend moja unapata kunashuhudiwa kadi nyekundu karibia nne. So tukubali tu sheria ilivunjwa au vipi?
Sheria ilivunjwa ndio nakubali, lakini naweza sema hiyo ya Tomiyasu kidogo it was somehow harsh.
Mwamuzi alizembea kidogo.
Mwamuzi alizembea kidogo. Lakini Arsenal wakiendelea kucheza hivyo, naona msimu huu watataabika sana. Sababu timu kama Crystal Palace kama inawashinda kupiga, mnawafunga na penalty, itawasumbua sana msimu huu. Kama naweza sema hivyo.
Labda tukifunga tu chamvi la spoti, mseji wangu kwenye msakata ya kispoti, nikuulize, ligi imeanza, Newcastle inapiga namna inavyotaka, Newcastle inafanya ile vile inahitaji tu, yani ligi inakuwa ya kasi na kila timu inajituma. Bournemouth unapata dakika kama 5 hivi ishafunga nani? Liverpool. Unaashiria nini ukija angazia? Unaona vipi katika labda huu msimu tunaanza? Ni nani atasumbua sana? Au nani unaona kwamba atafanya kweli kubeba ligi baada ya Manchester City kufanya kweli?
Ligi ni Manchester City watabeba kama kawaida. Lakini Newcastle na Brighton watasumbua sana msimu huu.
Newcastle Na Brighton.
Na Brighton.
Lakini yako ya Manchester upande wa ubashiri na uchanganuzi kando.
Ah, Manchester.
Thank you. Fresh baba.